Sasa ni kweli Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah anakataza nyiradi baada ya swala? Mnanisikia hapo? Ni kweli Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anakataza nyiradi baada ya swala? Narudia kitabu chake, narejea kitabu chake, ninacho kitabu chenyewe hiki hapa, watu wa kamera mnakiona, mmekiona vizuri, Adabul Mashi ila Salah. Kitabu hiki kimeandikwa lilimam almujaddid Sheikh alislam Muhammad ibn Abdul Wahhab Suleiman At-Tamimi. Amezaliwa mwaka 1115 Hijiria na amefariki mwaka 1206. Tumeelewana vizuri? Haya, kitabu hiki kimechapishwa na kimerejewa na nani? Ahmad bin Saleh At-Tuwayyan au Tuwayyan. Sasa huyu Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika hichi kitabu chake ukurasa wangapi? Ukurasa wa 54. Msikilize mwenyewe, anasema wayusannu dhikrullah, ni sunna kumtaja Allah. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, wayusannu dhikrullah, ni sunna kumtaja Allah, waduau, na kuomba, walistighfaru, na kusema astaghfirullah, aqiba salati, baada ya sala. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akasema fayaqulu, huyu mswaliji Muislamu aseme astaghfirullah thalathan, aseme mara tatu. Thumma yaqul allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya dhal jalali wal ikram, kama nilivyokuwa nimekuambieni. Kisha aseme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sheikh akaongeza la hawla wala quwwata illa billah la ilaha illa Allah la na'budu illa iyyahu lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasanu aw al-husna la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun Allahumma la mani'a lima a'tait. Huyu ni Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Akasema thumma yusabbihu, kisha huyu mswaliji aseme subhanallah, wa yahmadu, aseme alhamdulillah, wa yukabbiru, aseme Allahu akbar, kulla wahidatin, kila tasbihi moja akasema thalathan wa thalathin, aseme mara tatu, mara 33. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akasema wa yaqulu tamama almi'ati, na ataongeza ili kutimiza mia, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ni maneno ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akasema wa yaqulu ba'da salati al-fajri wa salati al-maghrib, ataongeza katika sala baada ya sala al-maghrib na sala ya alfajiri, kabla an yukallima ahadan minan nas, kabla hajamzungumzisha mtu yoyote. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasema aseme hivi Allahumma ajirni minan nar, akasema sab'a marratin, mara saba. Unarejea kitabu kinachoitwa Adabul Mashi ila Salah, mwandishi ni nani? Muhammad Abdul Wahhab, ukurasa 54 55. Kwa hiyo zile tuhuma, mawazo kwamba kwa hiyo kama mtu haleti nyiradi yeye kama yeye sio Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah. Hapo mmenielewa vizuri? Kwa hiyo sio kwamba huyu ni yeye, hapana, ni watu vichwa vyao wenyewe. Watu wangapi nyumbani wanafanya vitendo hata mambo ambayo baba hajamfundisha? Si unajua? Si kuna watoto wengine wakorofi ndani ya nyumba wamefundishwa na baba? Hawajafundishwa na baba. Akifuulizwa baba au mama anasema huyu mtoto tabia yake mwenyewe. Haya, tunakwenda kwa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, tunamuuliza akasema nini mtu hukumu ya kujiombea mwenyewe? Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akasema wala yukrahu an yakhussa nafsahu, si vibaya mtu kujiombea mwenyewe dua, illa fi duain yuammanu alayhi, isipokuwa katika dua wenzako wanaitikia, wewe ndio imam, lazima uombe kwa ujumla. Wa yukrahu rafu sauti, yeye anasema ni vibaya kunyanyua sauti, sawa, pamoja na kuwa hilo ni jambo ambalo ni khilafu tofauti. Kuna wengine ambao wanasema ni sahihi, wengine wanasema sio sahihi, sawa. Sasa huyu ni Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, tunamwangalia katika habari. Kuja kwenye ukurasa wa 146 namwangalia Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Je, Sheikh, baada ya swala tufanye nini? Baada ya swala ni nini? Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika kitabu chake Adabul Mashi ila Salah Ukurasa 146 anasema hivi, wayukthiru salata ala nabii. Mtume anasema, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasema hivi, wayukthiru salata ala nabii, Muislam amswalie sana Mtume fi yaumiha, siku ya Ijumaa, wa lailatiha, na usiku wa Ijumaa. Kwa hiyo anatufundisha kwamba tumswalie Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya sala ya Ijumaa na siku ya Ijumaa. Sasa tunakwenda sehemu nyingine katika nyiradi. Unakuja katika 49, ukurasa wa 49. Wakati mwingine si vizuri kumsingizia mtu jambo ambalo hajalisema. Unakuja ukurasa wa 49. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika kitabu chake Adabul Mashi ila Sala anasema hivi, watusannu salatu ala nabii, ni sunna kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam fi ghairi sala, nje ya swala. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah anasema ni sunna kumswalia Mtume nje ya swala. Akasema watataakadu taakudan kathira, imesisitizwa sana. Haya maneno Sheikh Muhammad Abdul Wahhab haya katika kitabu chake Adabul Mashi ila Sala anasema watataakadu taakudan kathira, imesisitizwa sana inda dhikrihi, anapotajwa Mtume, akitajwa Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, akasema wa fi yaumil jumuati wa lailatiha, na siku ya Ijumaa na usiku wa Ijumaa, yani Alhamis kuamkia Ijumaa, ni sunna sana kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, hapa tunafundishwa nini? Tunafundishwa kwamba Waislamu tufanye nyiradi sana, tumswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam.